Muhimu sana yani katika ndoa, yani mtu yani mwanamume anafaa kuangazia yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa vipi.
Mm.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ameletewa hizi haki na Mwenyezi Mungu amemfundisha yani kisawasawa, na ikiwa yeye ndo mwalimu ambaye ametufundisha sisi, hawezi kuwa yeye ndo amelegea katika haya.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa kuna mawani yani katika kulidi, yani katika kuchunga hisia za wanawake.
Mhm.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabembeleza wanawake, na yeye amechukua katika kauli yake imezungumzwa yani kwamba anazungumza anasema, hakika hawa wanawake wabebeni kama vigae, yani wabebeni kama ambaye ni glasi.
Mhm.
Yani hapa akizungumza hili anakusudia kwamba yani wachukueni wanawake kwa wepesi, musiwakandamize, musiwe yani na pupa, yani musiwe katika hasira, ushaona, muweza mkawavunja, ushaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia hizi sana. Na ukimwangalia Mtume Rasul sallallahu alaihi wasallam katika masala ya mapenzi, hakika katika wake zake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifu kila kitu. Alikuwa akisifu ni chakula, alikuwa akisifu ni wake zake akiwasifu.
Mhm. Kweli.
Ukiangalia masala ya siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam amekaa akawa ameletewa yani kikombe cha maji, yani katika kunywa maji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa na Aisha radhiallahu anha kunywa.
Mhm. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompa na Aisha kunywa, na Aisha alipokunywa, Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumza anasema, na Aisha amekunywa katika upande gani wa kikombe na mimi ninywe.
Mm.
Ukiangalia hii ni mahaba, yani ukiangalia yani anazungumza yani hii ni kumfurahisha mke wake, yule mke akihisi na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kweli. Lakini sisi twafanya jamani, akina sisi.
Naam. Kwa hiyo kwa mwanamume akiwa hafanyi masala kama haya anakwenda kinyume katika sheria, na pia huenda ikawa katika ile tuseme ni ndoa yake anaingiza mapungufu, ushaona, kwa sababu huyu mwanamke atajihisi kwamba pengine hapendwi, ama kwa sababu mwanamume tumeishi naye sana, pengine sasa yani mapungufu yameingia katika mapenzi yake.
Ha. Mm. Mm.
Na hapa lazima aangalie kwa sababu gani, yani chunga depression. Kuna mwanamke huingia depression akiona masala kama haya, ndipo pale katika ndoa mnaanza mzozo, kwa sababu akiwa na mawazo, ukiwa umpe hisia zake zile, yani anastahiki kupata, yani ni kwa sababu ya nini huyu mwanamke ataingia mawazo.
Mm. Mhm.
Akiingia mawazo sana anaingia kwenda katika depression. Akiingia katika depression kunakuwa hakuna furaha katika ndoa.
Mm.
Naam, dada yetu Ramla amegusia kwamba upande wa wanawake nao ni kwamba wao pia yani katika masala yao yani wana slack, yani wanalegeza yani.
Mhm. Mm. Mm.
Yani tuseme mwanamke yani unafaa yani sana kukaa ukimkumbusha mume wako masala kama haya.
Kuna wale wakumbushiki.
Naam.
Ah. Mm.
Umekataa hilo. Naam.
Ni sawa, sikatai.
Yani kaa ukimkumbusha, cheza naye.
No.
Na Aisha radhiallahu anha alikuwa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea, alikuwa akimueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam tushindane nani atafika mwanzo, yani kushindana katika mbio. Naam.
Sasa hivi utaambiwa wacha utoto. Wacha. Wacha.
La, wanaume hafai kukaa hivyo hakika. Mfanyie kila njia yani, ushaona, cheza naye, yani muoneshe kila njia, ushaona.
Ehe. Naam.
Yani hizi zinaleta yeye kukuza hisia.
Mhm.
Inshallah, khair, ngoja tumsikize na namna.
Kweli, shukran. Labda Ramla, kwa mtazamo wako.
Kulingana na mimi, kwanza the most important thing inakuwa ni mjue mtu wako.
Mm. Mhm.
The minute utajua mtu wako, you'll be in a better position ku appreciate kila kitu ambacho anafanya. The minute sawa tunafaa kufuata maadili na vitendo vya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam bila shaka, but at the same time watu wote jinsi kila mtu ameumbwa in a unique way. And the minute hawa wanandoa wawili wanakutana, and the period they actually live, ambapo wewe unasema labda miaka 3, miaka 4, by that time you should be in a position ku accept zile flaws zake. Ako na uzuri wake, ako na ubaya wake, ako na moods zake wakati labda ako na pressure ina fulani, na wakati ambapo ametulia, hivi ndio jinsi ambavyo ana behave.
Naam.
Unajua kwa nini nasema ni vizuri kujua mtu wako?
Mm.
Ulitoa kauli fulani ambapo ukasema ya kuwa labda unaweza kuwa umepika chakula na ile chumvi labda ikapita, alafu yani yule mwanaume sasa akakuzomea ama akakukashifu.
Mhm. Mm. Akakuzomea badala ya kukueleza.
Lakini wewe ukimjua mtu wako ni rahisi kwako kujua ya kuwa wakati ambapo anakuitisha zaidi, kweli hii chakula iko tamu zaidi.
Mm.
So si kila kitu inafaa, si kila kitu kinafaa, yani kinahitaji kusemwa.
Mbona mwanzo alikuwa anaitisha na mapenzi? Mm. Mm.
Yani kwa kule kutenda pia Iko na umuhimu wake.
Mm.
Amekuambia mke wangu niongezee chakula. Wewe mwenyewe unafaa kujigamba na ujue ya kuwa enyewe hii chakula ya leo imeenda university, iko na masters.
Ramla, hauoni kuwa tunawapa nafasi ya kuendeleza tabia kama hizi, na ni tabia ambazo akiendeleza kwa muda mrefu zinakuumiza kihisia?
Unajua? Na je, unajua upungufu ingine ambayo sisi kama wanawake tuko nayo Madina Eid na tunafaa kuitikia ni kuwa sisi si watu wa kujieleza sana. Kunao baadhi ya wanawake ambao alhamdulillah wamepatiwa kipawa cha ukinitendea hii hapo kwa hapo nakuambia mme wangu, by the way sijafurahishwa na ABC. Lakini kuna wale ambao wamekuwa bubu nowadays. Nawaita bubu kwa nini?
Kwa sababu ashatendwa.
Mwanaume anakuja na kuuliza, Ustadha Naima, kwa nini leo ni kama hauna furaha? Unasema nothing, nothing. Swala ambalo wanaume wengi ambao wanatusikiza hivi sasa watakubaliana na mimi, kinaudhi sana.
Inachangia.
Kinaudhi wanaume because hawezi ingia ndani yako.
Si anibembeleze nimwambie, lakini ukimwambia
Wanawake siku hizi wakibembelezwa ndo wananuna zaidi.